Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala nabii rahma alladhi la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahabatihi ulil mada wa sallim allahumma kathiran kathira ila yaumi yabqa wa yadumu abada, amma ba'd. Leo tunazungumza cheo cha wazazi wawili. Huko nyuma tulizungumza matunda 10 ambayo anayavuna mtu ambaye anawafanyia wema wazazi wake. Leo tunaleta somo linaloitwa makanul walidaini, nafasi ya wazazi wawili au cheo cha wazazi wawili. Makanul walidaini, kwa wale ambao wako Mwanza wanaswalia katika msikiti wetu wa Hidaya Kitangiri, walishasikia somo hili, lakini tulikuwa hatujalirusha rasmi kwenye chaneli yetu ya Darsa la Dunia Nzima, sababu hii inakwenda dunia nzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema kule kwenye matunda 10 ya kuwatendea wema wazazi, tulitaja aya kwenye Qur'ani nyingi. Kwa leo tunakuja kwenye darasa moja kwa moja. Cheo cha wazazi wawili kwa mtoto au nafasi ya mzazi wawili kwa wazazi wawili kwa mtoto. Wazazi kwa mtoto wanavyo vyeo vifuatavyo. Sisi watu wengi tunajua cheo cha mzazi ni kuzaa peke yake. La, mzazi ana vyeo vingi. Cheo cha kwanza mzazi ni makanul khalqi. Makanul khalqi ni sehemu ya kuumbiwa binadamu. Makanul khalqi ni sehemu ya kuumbiwa mwanadamu, na ndiyo maana wale wanaitwa wazazi, walidu, mzazi. Kwa nini? Kwa sababu ya kuzaa, na anazaa kwa sababu mtoto anaumbiwa kwa wazazi. Falyanzuri linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqi yakhruju min baini sulbi wa tarai. Angalia, afanye uchunguzi mwanadamu ameumbwa kutokana na aina gani ya madini yake. Khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa kutokana na madini ya maji yanayotoka kwa kuruka, yanayotoka kwa kuchupa, yanayotoka akiwa na ujoto. Yakhruju min baini sulbi wa taraib, maji hayo yanatoka kwenye mfupa wa nyuma wa mwanamume na mfupa wa mbele wa mwanamke. Kwa hiyo unaona wazazi ni makanul khalqi. Cheo cha kwanza ni sehemu ya kuumbwa mwanadamu. Nafasi ya pili, cheo cha pili, wazazi kwa watoto, au nafasi ya pili ya wazazi, madrasatul haqi, ni chuo cha kweli. Madrasatul haqi ni chuo cha kweli. Mzazi ndiyo chuo kikuu duniani. Mzazi ndiyo chuo kikuu cha hali ya juu duniani. Mzazi ndiyo shule ya awali duniani, na mzazi ndiyo shule ya mwisho. Mzazi haishi kulea mpaka yaingie kaburini. Subhanal Malikil Quddus. Madrasatul haqi, cheo cha pili, mzazi ndiyo chuo cha haki, ndiyo chuo cha kweli. Kwa hiyo inapaswa tuwaheshimu wazazi wetu na watuwatendee wema, kwa sababu wao ndio chuo ambacho hakina rushwa. Viko vyuo mtu anapata digrii kwa rushwa, lakini hakuna mtu anaweza kumuonga mzazi wake ili amfundishe tabia nzuri. Mzazi anafundisha tu moja kwa moja. Kwa hiyo ni lazima tuwaheshimu wazazi, nafasi yao kwetu na cheo chao kwetu. Ya pili ni madrasa ya haki. Nafasi na cheo cha tatu cha wazazi kwa watoto, wasiyatu min Allah. Wasiyatu min Allah, wazazi ni usia usiopindishwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasiyatu min Allah, Ni usia usiopindishwa unaotoa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tumemuhusia mwanadamu lazima kwa wazazi wake awatendee wema, lazima. Kwa hiyo hata ikitokea mtoto ni Muislamu, mzazi sio Muislamu, mzazi bado anamdai haki. Wanaitalifiana kwenye haki chache tu za kurithiana, kusimamia ndoa, wataitalifiana, lakini zingine zote lazima umfanyie mzazi wako hata kama si Muislamu. Wasiyatu min alhaq, wasiyatu min Allah, ni wasia kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni nafasi ya wazazi kwa watoto. Kwa hiyo kana mzazi wako ujue huu ni usia wa Mwenyezi Mungu niliopewa. Kwa ni lazima nikae na usia wa Mwenyezi Mungu vizuri, ili nisije nikautendea kinyume, Mwenyezi Mungu akaja kuniuliza kiyama, usia wangu hukuutekeleza. Na ninakumbusha, huwa anasema mara kwa mara, kule kiyama kule kuna vituo 50. Kiyama kuna vituo 50. Moja kati ya kituo hicho ni haki ya mzazi kwa mtoto. Kwa hiyo mzazi ambao hukumtenda wema mzazi, mtoto ambao hukumtenda wema mzazi wako, utasimamishwa kwenye kituo hicho na utapata hali ngumu sana kiyama. Nafasi ya nne au cheo cha nne cha wazazi kwa mtoto, ridha Allah. Ridha Allahi ndiyo radhi ya Mwenyezi Mungu inayotembea duniani. Ridha Allahi ndiyo radhi ya Mwenyezi Mungu inayotembea duniani. Wazazi ndiyo radhi ya Allah ambayo inatembea duniani. Radhi zingine za Mwenyezi Mungu zimetulia tu, lakini wazazi ni radhi ambayo inatembea. Ridha Allahi fi ridha alwalidaini. Radhi ya Mwenyezi Mungu inapatikana katika kuwaridhisha wazazi wawili. Hadithi nyingine inasema ridha rabbi, hivyo. Kwa hiyo wazazi nafasi yao ya nne kwa mtoto au cheo chao cha nne ni radhi ya Mwenyezi Mungu inayotembea duniani. Kwa hiyo ukiwa na mzazi wako ujue hiyo ni radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafasi ya tano au cheo cha tano cha mzazi kwa mtoto, makanu la ilaha illa Allah. Makanu la ilaha illa Allah. Mzazi ndiyo sehemu ya la ilaha illa Allah. Mzazi ni ndiyo sehemu ya la ilaha illa Allah. Ni sehemu vipi? Ili upate kauli ya shahada mwisho wa uhai, ni lazima uwe na radhi ya wazazi. Kama huna radhi ya wazazi, hutaweza kutamka shahada. Kuna kitabu kinaitwa Birrul Walidaini. Ukienda kusoma kule, wako watu wengi walishindwa kutamka shahada, mwisho wa kufa kwao ikagundulika kwamba walikuwa wakiwaudhi wazazi wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Yoyote yule ambaye itapatikana mwisho wa maneno yake ya duniani akamaliza kwa kusema la ilaha illa Allah, huyo ataingia peponi. Sasa hiyo, ili upate nafasi ya kuitamka la ilaha illa Allah mwisho wa umri, ni lazima uwe na radhi ya wazazi, hata kama utakuwa unaswali namna gani. Kwa sababu nimesema tuminye MB, naacha visa. Kuna visa kwenye hili somo. Yuko sahaba wakati wa Mtume swalla salama alishindwa kutamka shahada, mpaka Mtume swalla salama akamwita mama yake akamwambia, mtoto wako hawezi kutamka shahada, tunaamua tumchome. Mzazi akasema hapana, namridhia. Kusema tu hivyo, mtoto akatamka shahada. Naka. Cheo cha sita au nafasi ya sita ya wazazi kwa mtoto, makanul jihadi. Makanul jihadi, wazazi ndiyo sehemu ya jihadi yako wewe. Mtu haruhusiwi kwenda kupigana jihadi, hii jihadi ya kupigania dini, kama wazazi wake wako hai na hawajampa radhi, haruhusiwi. Kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyosimuliwa na Said bin Khudri radhiallahu anhu na ikapokelewa na Tirmidhi.
Na wapokezi wengine, yuko mtu alitoka Yaman akahama akaenda Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kaamini, akamfuata ili aingie kwenye jihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza, wewe umetoka Yaman, unaye nani kule? Una wazazi kule? Akasema naam. Mmoja wote? Akasema wote wawili wako hai. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, rudi Yaman, rudi, nenda kawaombe ridhaa wazazi wako ya kuja kupigana jihadi. Wakikataa, kaa nao, jihadi yako ni kwao. Wakikubali, njoo pigane. Umeona shughuli hiyo? Kwa hiyo hata kupigania dini, kwenda katika mtutu kufa, kama wazazi wako wako hai hawajakupa ridhaa yao, dini inakusamehe. Kwa hiyo cheo cha wazazi, nafasi ya wazazi kwa watoto wao ni makanu jihadi, ni sehemu ya jihadi. Hiyo ni ya sita. Ya saba, makanu al-amal. Makanu al-amali, wazazi ni sehemu ya amali. Wazazi ndio sehemu ya amali. Wako watu amali zao wanaozifanya hazipandi. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwaaki wazazi wao, sababu ya kuwanyanyasa, kuwatesa, kutowapa haki wazazi wao. Amali zinaziwiliwa, hazipandi mpaka uwe na ridhaa ya wazazi wako. Na nikisema hivi sina maana kwamba mzazi wako amekuamrisha jambo la haramu ukakataa kufanya utakosa radhi. Sio huko. Ni mzazi ambaye anakuamrisha mambo ya halali, mzazi ambaye anakuamrisha taa, lakini wewe ukaonekana hauko naye na unamuasi. Makanu la amal, cheo cha wazazi kwa watoto wao, nafasi ya wazazi kwa mtoto wao. Namba saba, sehemu ya saba, makanu amal, ndiyo sehemu ya amali zako. Kwa hiyo kuna hatari kiyama tukafika watu wengi amali hazipo. Mwenyezi Mungu, mimi nilifanya, nilifanya, Mungu anasema sioni. Inakuja kigezo chako hazikubaliwa kwa sababu haukuwatenda haki wazazi wako inavyotakiwa, hukuwapa wadhifa wa kisheria. Kwa hiyo mzazi cheo chake cha sita, cheo chake cha saba au nafasi yake ya saba kwa mtoto ni makanul amali, ni sehemu ya kazi. Nafasi ya nane ya mzazi, makanul janna. Makanul janna ndiyo sehemu ya pepo. Pepo zetu sisi ziko chini ya wazazi wetu. Ile hadithi imesema ni mama, aljannatu tahta aqdamil ummahati, lakini sio mama peke yake, hata babako. Babako anaweza kusababisha kukosa pepo. Kwa hiyo nafasi ya mzazi kwako wewe kijana, kwangu mimi, cheo chake kwako na kwangu mimi ni makanul janna, ni sehemu ya pepo. Kwa hiyo usimchezee mzazi wako kabisa, utakosa pepo. Na ukikosa pepo basi umepata hasara, hata kama duniani Tanzania yote ilikuwa ni mali yako, na sio Tanzania tu, fanya dunia nzima iwe ni kwako, ukastarehe unavyotaka, ukaenda unapotaka, ukafanya unachotaka, lakini ukikosa pepo ni hasara kubwa sana umeipata duniani na akhera. Nafasi ya mwisho ya tisa ya wazazi kwa watoto wao, raisul a'la. Raisul a'la, wazazi ndiyo raisi wa hali ya juu. Wazazi cheo chao ndiyo maraisi wa hali ya juu. Hata mama yetu huyu kwa wazazi wake ni cha mtoto. Na ilivyo kisheria, kama mko kwa kadhi Muislamu, kadhi Muislamu akiingia mzazi wako unapaswa usimame, hata ukiwa mbele ya kadhi. Ona shughuli hiyo. Kwa hiyo mzazi ni raisul ala, mzazi ndio rais wa hali ya juu. Hakuna rais mwingine ambaye cheo chake ni cha urais wa hali ya juu duniani ukiondoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mzazi. Na ndio unakuta hukumu ya Kiislamu ikitokea mzazi amemuua mtoto wake, hukumu ya Kiislamu mzazi huyo hauawi. Lakini kinyume chake sasa, ukimuua mzazi wako imekula kwako.
Mzazi wako ni rais. Chukua kile kisa cha yule kijana ambaye alikuwa na punda wake. Huyo punda wake akitumia kumbebea mizigo na kumkodisha kwa watu, anapata pesa. Mzazi wake akaja akamwomba siku moja, naomba uniazime punda wako, nitamrudisha baada ya siku 3. Mtoto kakubali, akampa mzazi punda. Mzazi akaenda naye siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, punda hajarudishwa. Yule kijana akamwendea mzazi wake akamwambia, baba, nimekuja, ahadi yetu baba yangu ilikuwa ni siku 3, lakini mbona leo ni siku ya 5 baba yangu, vipi? Babake akamwambia, bado nina shida naye, bado nina matumizi naye. Yule kijana hakujisikia vizuri, akatoka akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kumpelekea mashtaka, baba yangu amechukua punda wangu, ahadi ilikuwa nirudishe siku ya tatu, leo ni siku ya 5 hajarejesha. Ya Rasulullah, hili limekaaje? Akamrishwa baba, akaitwa. Alivyoitwa ile baba pale, kijana akazungumza kama nilivyosema. Mtume sasa akamuuliza yule bwana, ehe, ni vipi umekiuka ahadi? Akaambia, swali, naomba umuulize mtoto wangu, hebu niulizie, ananitunza? Ananijali? Akauliza yule kijana. Yule kijana akawa hana jibu. Unamtunza babako, unamjali? Hapana. Mtume swalla salam alichosema, unajua alimwambiaje? Alimwambia, anta wa maluka liabika, wewe hapo ulipo na mali yako yote ni mali ya babako. Unaona kwa nini? Kwa sababu baba ndio, wazazi ndio marais. Kwa hiyo hapa tulipo sisi na kikofia changu hichi na kanzu changu hivi, mimi na vikanzu kanzu hivi vyote mali ya wazazi wangu. Kwa hiyo tumezungumza nafasi 9 ambazo ni vyeo vya wazazi kwa watoto, au tumezungumza vyeo 9 ambavyo vinatawaliwa na wazazi kwa watoto. Kwa ni vizuri kuwaheshimu wazazi, tuwatendee wema ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.